Ila unajua wewe mtoto, nakupenda sana. Na siku ukiniambia unitaki, kikweli utanichanganya sana. Kivuruge sana.
Ah! Naenda kusema kwa mama.
Lizi, nisikilize mwanangu, sawa? Wewe ni mtoto wa nisikilize kwanza.
Sitaki.
Wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kiume. Njoo kwanza tuongee kama watoto wa kiume.
Naenda kusema kwa mama. Wewe unajifanya unampenda mama kumbe haumpendi.
Wako mimi nampenda mwanangu. Njoo tuongee mwanangu.
Sitaki.
Lizi, Lizi. Lizi.
Wewe vipi?
Mama, nimemkuta baba na kidemjao.
Kide mjao?
Ndio.
Ndio nani huyo?
Zena.
Zena yupi?
Zena mdogo wake Semeni.
Umekuta wapi?
Nimewakuta pale kichochoroni pale wamekumbatiana.
Wako wapi?
Ndio walikuwa wananikimbiza.
Bado wako mpaka sasa hivi?
Baba ndo alikuwa yupo nyuma huko ananikimbiza.
Anakuja? Basi sawa, subiri wewe ingia ndani. Tamuonyesha, nenda ndani. Ehe. Nilikuwa nakusubiri sana kwa hamu.
Kuna nini tena mke wangu?
Kuna nini? Rizwani kakuta unafanya nini huko? Ulichokuwa unakifanya chote Rizwani ameniletea.
Malize mnisikilize bwana, eh? Haina haja ya kukaa kumsikiliza mtoto, eh? Alafu mimi nilijua tu kwamba Rizwani lazima atakuja kukwambia. Kikweli mimi kweli Rizwani nimekutana naye, lakini mimi yule dada mimi nilikuwa namsaidia tu, nilikuwa nafanya msaada.
Sasa sikujua wewe nani? Unanidanganya mimi? Sijui tabia yako mimi wewe.
Kwa mke wangu na maana uniamini, unamwamini sana Rizwani kuliko mimi, si ndio? Alafu mimi nilijua tu kama Rizwani lazima atakuja kukupa hizi habari, kwa sababu mtoto ni mbea. Huyu mtoto ni mnafiki mama Lizi, usimwamini mtoto mbea huyu, atakuja kutugombanisha mke wangu. Mtoto mimi anataka nini huyu? Mimi mtoto anataka nini? Mimi Rizwani nakwambia kabisa huyu mtoto mbea, mtoto muongo huyu.
Watakunambia Rizwani ampendi babake. Yaani anamchukia mpaka babake, si ndio? Yaani mtoto mpaka kachoka tabia zako. Una nini wewe?
Sasa mama Lizi mpaka tupigane, eh? Unanumiza ujue mwenzio bwana.
Unajua mimi nimechoka tabia zako. Mimi nimechoka tabia zako. Tena nimechoka kabisa. Hivi unataka unione kabisa mimi nimeshachoka mpaka nimfike mwisho, si ndio?
Basi sawa mke wangu, nisikilize. Mimi kikweli nimefanya. Lakini naomba unisamehe mke wangu, kwa sababu mimi mwenyewe binadamu mke wangu, kuna muda nateleza mke wangu. Naomba tusameane.
Hivi unahangaika na watoto wa shule huko, na watoto vishule vya msingi huko. Unahangaika na watoto wadogo. Unaona watoto wadogo ndo wazima wale. Wengine wamezaliwa wazazi wao tayari wameshaathirika. Unataka kuletea maradhi humu ndani? Au unadaika na utoto wao? Wanakula dozi wale. Wewe unahangaika nao, unataka kuletea ukimwi wewe.
Mke wangu, haina haja kujaza watu. Na mimi nakujua wewe, yani show zako unazijua, yani mpaka uhakikishe watu hapa umejaa unitie aibu. Eh? Hem, twende tukaongee ndani bwana mke wangu. Twende tukaongee ndani. Maisha haya.
Baby, naomba upunguze spidi, mwendo ni hatari kwa abiria wako.
Unajua siku hizi road ndinga nyingi sana. Kwa hiyo ukizubaa unapigwa bao.
Ila hujawahi kuzungua hesabu, uko vizuri.
Kweli. Nichom basi kidogo. Bana, nataka la kihindi leo hapa hivi. Wow. Unajua busu lako linanisisimsha mwili.
Wewe tena.
Haya, twende shule.
Kwa nini kila siku tunaishia hapa au nifikishe nyumbani kwenu?
Yaani kwa kufikisha nyumbani kwetu, dadangu ni mkorofi. Ndio maana kila siku nakwambia tuishie hapa hapa. Yaani ugomvi wake hawezi kuingilia. Hata hivyo mimi mwanafunzi, kwao hivi ninaofanya niko kwenye mahusiano mwenyewe ajui. Nafanya siri tu. Ndio maana naishia hapa hapa kwa sababu ndio hivyo tu.
Sawa. Unaonyesha kuwa unanipenda sana na ndio maana hutaki nipate matatizo, sio? Natamani sana nifike nyumbani kwenu, yaani dada yako anifahamu, lakini nami pia nipate kumjua kwa undani kidogo, ili maisha mengine apate kuendelea.
Hapana bwana. Dada yangu mgomvi na hapa nipo kwenye mahusiano na wewe lakini yeye hajui. Alafu kizingatia cha msingi zaidi mimi nasoma afu bado sijamaliza shule alafu ndo niko hivyo tena. Inakuwa sio vizuri yani.
Basi sawa Zena. Mimi nikuruhusu uende, lakini hakikisha baadaye unanicheki.
Sawa. Nitakucheki. Bye.
Poa.
Hivi wewe mama, una akili timamu wewe? Kwani kuna mume wa mtu tulomlazimisha kuja hapa? Mfunge kamba mumeo na utengeneze chakula chako kwa umahiri. Huenda wanapagawa na mdogo wangu kwa sababu ni mpishi mzuri. Aha, kumbe unapendezwa na tabia za mdogo wako eh? Sasa ndo naamini unamuuza mdogo wako. Endelea na kumuuza mdogo wako. Endelea na hiyo biashara. Si unamuuza mdogo wako? Endelea.
Kwani kuna nini dada hapa?
Si huyu mpuuzi mmoja. Yaani wenzie saizi wanahangaika na besheni la mchicha, yeye mpaka saizi yupo kwenye viwambaza vya watu.
Na ningemkuta na bahati. Yaani ningemkuta angenijua mimi nani. Ninapenda ugomvi kuliko kula. Mbona angenitambua? Yaani kanikosa na mimi ninapenda ugomvi.
Kwanza kanikuta vibaya, angenikuta vizuri ndo angenijua.
Yaani yule refa wa jana amenifurahisha. Ningekuwa nalewa mimi ningelewa. Alile sisi kisogoli, sogoli. Alile sogoli bwana, yule refa mzuri mzuri, hakuna refa kama yule.
Baba, naomba hela shule.
Nini wewe?
Naomba hela shule.
Unataka nini?
Hela shule.
Hela shule. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe umemchokoza Bea. Unamjua Bea? Na kama mechi hii moja moja. Kama ya jana moja moja. Yaani wewe kunizalilisha mimi? Eh? Wakunikimbiza mimi mtaa hadi mtaa. Naongea na wewe Lizi. Sasa leo nikwambie kitu kimoja mwanangu. Hiyo ndo faida ya umbea. Wewe mtoto wa kiume na umbea wapi na wapi? Eh? Leo baba sikupi hata mia. Yaani sikupi hela tusheni, sikupi hela kula na sikupi hela nauli. Naomba utoke.
Lakini baba mimi nitaendaje shule bila hela?
Lakini nini? Eh? Lakini nini? Wewe mtoto wa kiume naombea wapi na wapi? Eh?
Umekuja hapa umemwambia mama yako umbea chungu mzima. Mama yako kanipiga mimi. Sasa hiyo baba ndiyo faida ya umbea. Hapa naomba utoke uende shule. Yaani leo hamza kanuni au chochote. Toka.
Lakini baba,
Lakini nini? Wewe si mbea? Eh? Hem, toka bwana hapa, nitokee sura yako bwana. Sura yenyewe mbaya. Hem, toka, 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 toka hapa. Muone miguu yake. Miguu yote ya kushoto, vidole vyote gumba. Mjinga wewe. Unakwenda kama unarudi. Mtoto wa kiume unakuwa mbea. Taka hela shule.
Yaani wewe muda ambao sasa hivi wenzio wako darasani wanasoma, wewe umekaa hapo unachola chola. Eh? Hivi una akili kidogo wewe mtoto?
mi babangu hata hajanipa hela.
Eh? Kwa kama baba yako hajakupa hela ya shule ndio umeamua sasa utoke nyumbani na kuja huku chimbo. Yaani unanikumbusha mimi zamani kipindi hicho nasoma na mimi pia nilikuwa naingia chimbo. Sema sisi wenzio sasa tulikuwa tunaenda kwenye mashamba ya watu ya miwa na mapapai. Tunakula miwa, tunakula mapapai. Lakini wewe ulivyokuwa mpumbavu unakuja unakaa hapa eti unachola chola chini. Unaambulia kitu gani ulivyokaa hapa?
Sasa mimi kaniambia niende shule, kasema nikibaki atanipiga.
Ah, basi wewe babako atakuwa kidogo mento huyo. Kidogo zitakuwa zimemruka. Sawa? Hebu shika hii, huenda ikakusaidia huko shuleni. Ah, shika. Nahisi itakutosha hii shuleni. Sawa, ehe. Chukua hapo begi lako, nenda kasome mtoto. Au uingie darasani na usome. Huenda siku moja nikakukuta kwenye ofisi yoyote ukanisaidia, sawa? Eh, kijana, soma. Elimu ndo ufunguo wa maisha, ijapokuwa tumeipoteza funguo yenyewe. Wazazi wengine hujua akili hata hawana. Eh? We pesa huna, mwambie mtoto atulie nyumbani. Pesa huna afu unamwambia mtoto nenda hivyo hivyo, unataka akawe mwizi, kwa sababu hata wenzio wanakula huko shuleni. Ataanza kuiba huyu, ili mradi kwamba siku ambazo wewe mzazi unakuwa humpi pesa ili na yeye aende kujipochola pochola makacholi makacholi masambusa. Ndio wizi unapoanzia hapo, mtoto unampotosha.
Vipi mwenzetu ulikotoka? Wewe mbona sikuelewi?
Hivi Mama Lizi, nikuulize kitu kimoja. Kulikuwa kuna ulazima gani wa wewe kutoka hapa kwenda mpaka kwa kina Zena? Eh? Kwani ili swala mimi si nilishakuelezea? Eh? Na tukalimaliza nikakuomba mpaka msamaha. Haya, kitu gani kilichokufanya wewe umetoka hapa mpaka kwa kina Zena? Eh? Na utu uzima huo umeenda umejitia aibu mke wangu.
Kwa hiyo kumbe utu uzima una kikomo eh? Kwa hiyo wewe uliyofanya haya utoto, si ndio? Hmm? Kumbe unajua kuna utoto na utu uzima. Haya unayoyafanya haya.
Lakini Mama Lizi, eh? Vitu mimi na wewe tushaongea na tukaombana mpaka msamaha. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kwenda kule? Eh? Kwani mimi siwezi kukaa nikaongea vizuri na majirani zangu? Eh? Kwa hiyo ina maana tusisaidiane sasa. Hakuna kusaidiana. Eh? Wale mimi ni majirani zangu, tunaona sasa. Umeenda umenigombanisha nao, tumegombana. Nini faida yake sasa? Shida yako uniharibie, si ndio?
Kwa hiyo katika akili yako ulijua mimi nimekuelewa kabisa. Kwa msaada gani ambao utampa yule binti? Eh? Kwa kukumbatiana huko? Eh? Mna tena mnapita, sio kujizalilisha unaniambia mimi nimejizalilisha kwenda kule. Wewe ndio umejizalilisha, mnakumbatiana huko vichochoroni, kila mtu anayepita anawaona.
Mama Lizi, jaribu kuwa na mipaka yako. Sawa? Kuwa na mipaka yako na mimi nitakuwa na mipaka yangu. Na kuheshimu. Na kuheshimu mke wangu, narudia tena. Naomba ujiheshimu.
Mimi sipendi bwana.
Pia wewe bwana, hebu nenda.
Sawa, ila jali mipaka yako. Siku nyingine mimi sitokuelewa.
Na wewe ujali mipaka yako.
Nakwambia kabisa.
Watoto wadogo waone watoto wadogo na watu wazima waone watu wazima. Mwangalie kwanza. Kujitoa ufahamu tu. Unafikiri unarudi nyuma hivi? Wewe unaenda mbele. Utu uzima ndio huo uliokuwa nao, bado unahangaika na watoto wa shule. Na bado nitakufuatilia sana.
Yaani mwanangu, katika mechi ambayo niliamini kwamba tutachukua pointi 3 ni hii hapa hii. Lakini da, yule mtoto Pacome namna anavyocheza kama jini. Ah, oya baba. Ah. Vipi mwanangu? Unawaza kwenda mbele au?
Unajua nini mwanangu? Mimi mpaka sasa hivi kichwa changu kinaenda lesi sana. Yaani kinaenda lesi mno. Alafu sio kweli maisha ya kweli.
Sasa unawaza nini? Eh? Unawaza kuvuka mipaka kwenda ng'ambo, unataka kwenda Ulaya mzee?
Unajua nini mwanangu? Mimi nimekaa nimefikiria. Nimekaa nimewaza sana. Taishi hivi mpaka lini mboi? Taishi hivi mpaka wakati gani? Kuna wakati inahitajika tuishi na familia zetu. Kuna wakati kuna watu wanahitaji msaada kupitia sisi. Alafu kila siku sisi tunakuwa tunachukua hela lodi, tuna force, tunaendesha chuma hela tunampelekea bosi, sometimes unakuwa na shilingi 3000 ushaforce kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa maisha mpaka lini mwanangu? Sasa mimi nimekaa nimewaza mwanangu. Nimekaa nimesungusa wa mboi, nimepiga skuta zangu. Nimefikiria. Mimi nimeona kabisa mwanangu kuna kipindi kitafika. Kuna kipindi kitafika. Unajua pipa litajaa mafuta afu litapaa litakaribia kugusa mbingu ya saba.
Mbingu ya saba? Bado unanichanganya. Una maana gani?
Lazima usinielewe kwa sababu hizi kodi ambazo hata mtoto mdogo hawezi kuelewa. Mimi kwa maisha tunayopitia hapa mtaani. Ukiniona siku yoyote nimekamata jombo, unajua nimepotea ndani ya masaa 24. Unajua 10 10.4 sionekani. Mboi, usinitafute kwenye kona yoyote ya barabara. Usinitafute kwenye kituo cha polisi. Usinitangaze msikitini wala usiende kunitafuta monchwali. Kwa maana kabisa najua tayari mimi nitakuwa nimeenda wapi na nimepotea vipi katika mazingira ya uso wa ulimwengu.
Baba, utaisha. Mimi nakwambia utapotea kweli. Yaani sasa hivi onda zote zinazotoka zinafungwa GPRS. Babangu utapotea. Mimi nakwambia ukweli.
Hi, mjomba. Mbona unadaka sasa? Alogundua shati mwanangu hajawahi kuvaa mboi, ila alitokea tu mchiziboti alikuwa tumbo waza akagundua kumbe ukikaa hivi naweza kukupendeza. GPRS kaeka mtu na sisi watu mjomba, sisi tunaishi nazo kivyo vyote. Watu wanatoa mboi. Yaani mimi kuna sehemu nikiingia hapa hapa tu Bongo, mimi huwezi kujua niko wapi mjomba. Watu wanacheza nazo, watu wanaruka nazo. GPRS nini mzee? Oh, sisi tunaruka nazo. Yaani mimi kuna sehemu nikiingia mjomba, hata labda nimeingia hata Kilosa tuchukulie, kuna sehemu anaita Dumila, mimi huwezi kujua niko wapi. Unaweza kusema huyo mboi mbona haonekani pande hizi, kachili vipi? Kumbe mimi nishapotea katika mazingira ya kawaida.
Ah! Kwa mwanangu nataka kuniambia kwamba hata mimi natakiwa nisikuamini.
Hi? Unagusa mboi, maisha yaliyofika sasa hivi sio ya kuaminiana tena. Yaani hata mimi sitaki wewe kuamini, hata wewe mimi hutaki kuniamini hata kidogo. Yaani hata serusi muda wote naweza nikafanya chochote kile. Usiniamini mboi.
Ah, mwanangu leo umenipa vitu vigumu.
Sema aenda kumbwanda, aenda kugwaya. Wewe mwanangu, mimi siwezi kufanya ubichiniga la nini. Amani itawale.
Mimi naelewa mwanangu kwamba huwezi kufanya hivyo kwangu, lakini umenitisha ujue, yani umenitisha leo mwanangu, umenitisha.
Mimi nakwambia nangu, yani kwamba ikitokea hivyo lazima mimi najua tu mtaongozana kunisaka sana. Najua utaongoza kijalamba tu muda wote. Nitafuta.
Baridi basi, kama vipi tusogee geto tukaangushe kitu, sinajua mchana huu.
Mtawala au sio?
Eh mwanangu.
Kwa heshima kaka mdogo mdogo.
Ah, sema mwanangu maneno yako ulizungumza leo hayo.
Sawa kaka.
Mkubwa wewe. Ha? Yaani hutaki kwenda chuo kwa kisingizio cha njaa inauma. Wewe umeona wapi? Ha? Sasa nakwambia hivi, chuo utakwenda na kula humu ndani huli mpaka uende chuo. Yaani unakaa kabisa unabana pua mtoto wa kiume, njaa inaniuma. Mjinga wewe. Sasa kama hujafika chuo, ukijiona hujafika chuo, humu ndani usirudi. Wewe unajifanyia mjanja, na nilikwambia wewe kama umemchokoza Bea. Mjinga mkubwa wewe. Sasa nakuja huko huko kwa ustazi wako, wala wako usifike chuo. Nakuja huko huko. Na ukijiona hujafika chuo humu ndani usirudi. Na kula huli. Mimi mtoto mwingine sio vipi bwana? Kama imerogwa, ikoje? Ni pumbavu kabisa.
Yaani unisamehe tu kwa kutoa kazini sasa hivi. Unajua mimi nimekuita hapa nilikuwa na shida na wewe, ndio maana nimekupigia simu muda ule.
Sasa mama mtu, mbona wajielezea sana? Wewe umeshajua umenipigia simu. Mimi nimetoka maskani nimekuja kusikiliza. Sijui unanielewa. Najua kweli mama mtu wangu una shida, ndio maana nimetoka chapchapu nimekuja. Na mimi najua huna jambo kubwa lolote. Yaani hapo nataka tukae tu tuangaliane, tuchekecheke. Na mimi leo nimekuja na sura ya mee hapo, si unajua sichekeshi.
Kusema kweli mimi na shida na hela.
Sasa ungeniambia tu hata katika simu kwamba bwana ba mtu mimi nina shida na hela. Ah, haya bwana ndo mapenzi yenyewe anasemaga. Shilingi ngapi sasa?
Sema hela yenyewe sio nyingi, mimi na shida ya 200,000 tu.
He? 200,000?
Ndio.
Ah, kuba babake walai. Yaani wewe mama mtu unajua kabisa mimi unga unga mwana. Mimi mwenyewe na force road na unga unga. Kazi yangu boda boda mpaka usiku 8,000, 10,000, 15 ndo nimepata hela nyingi. Yaani unanipigia simu tu kurupukurupu eti nije nikuletee 200,000. Mshamba kumbe. Sema wewe.
Alafu unajua usinifanyie hivyo. Mimi mwenyewe unajua sina shida ndogo ndogo. Yaani hiyo pesa mwenyewe nilikuwepo nayo. Sema kuna mshenzi mmoja akanijia nyumbani na mgambo. Alikuwa ananidai 200,000. Ndio hiyo hiyo nilikuwepo nayo ndio nikampa, maana sinijazie nzi.
Sema mama mtu unajua siku hizi unajua una respond sana machizi. Alafu unafagilia. Nisikilize nikwambie bwana mama mtu. Mimi uwezo wa kupa 200,000 sio kama sina unajua. Mimi uwezo wa kupa 200,000 wewe ninayo. Lakini sasa kutokana na mimi na mazingira yangu tayari nishachacha. Ndio kwanza nimekamata jombo mwenyewe na force. Mwanangu kaniletea asubuhi maskani ndo nimeingia road na force 200,000 mimi naitoa wapi? Mimi 200,000 sina bwana.
Sio kwa nataka mimi hela niipate wapi? Na wewe ndio mpenzi wangu. Alafu unajua yani mambo yako mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani nashindwa kukuelewa. Basi tufikie hapa mwisho. Yaani hapa nikwambie, hapa nikitoka hapa. Yaani usiniulize tena hii pesa naenda kuitafutia wapi au naipata wapi. Yaani hapa nikiondoka, yaani giza haliingii. Na hakikisha mpaka naipata hii hela ya watu. Lazima mzigo wa watu urudi kwa heri.
Sasa oya mamzuri wewe. Sasa vipi wewe eh? Sasa mambo ambayo tungekaa tungediscuss mshikaji wangu unaondoka vipi sasa? Sema mshamba dakika mwisho mimi nitakuja nikuchenjie uje usone na dai pole pole. Unachukua mimi baridi. Oya baridi ule umeng'aka nini mbele za watu hamna hata jirani ananisikia. Fresh. Sema tagumiana afu tajua mimi nawe tunaishi vipi. Au kwa sababu mnajiona mnapenda.
Ana bahati sana. Eh? Yaani bora alipokimbia, lakini la sivyo mimi mtoto mimi leo. Hey.
Mbarizi una nini? Mbarizi una nini?
Kwa hiyo mimi kosa langu hapo liko wapi? Eh? Kumwambia mtoto aende chuo ndo kosa langu?
Kosa lako sio kumwambia mtoto aende chuo. Kosa lako asubuhi tu umemtoa mtoto hapa bila hela. Kaenda shule. Anarudi nyumbani chakula kimechelewa. Anasubiria chakula, unamwambia nyanyuka uende chuo. Kweli? Mtoto anakuambia anasubiria chakula, unamwambia hebu nyanyuka uende chuo.
Amalizi, nisikilize nikwambie. Nyinyi ndio mnaotutiaga maovu. Eh? Yaani mtoto akae asubiri chakula kiive saa ngapi? Eh? Yaani muda ukae umsubiri yeye tu. Yaani hapa kitu kama hicho hakuna. Aende chuo, akirudi atakuja kula. Tatizo liko wapi?
Shida kwa hapo, uone shida hapo. Kaenda shule na njaa,
Karudi nyumbani hamna chakula na bado anatoka nyumbani anaenda chuo na njaa. Anaelewa nini sasa? Anaenda kukisoma nini huko? Eh? Kwa nini unamfanyia hivi mwanangu? Au kwa vile sio mtoto wako kumzaa? Hivi nyinyi baba kufikia nyinyi mkoje nyinyi?
Kwa hiyo mimi kosa langu kumwambia Liza aende chuo, si ndio?
Kosa lako sio kumwambia Liza aende chuo, bali unafanya malezi tofauti. Unavyomzingatia hapo kwenda chuo na kwenda shule. Laiti ungekuwa unampa zile pesa haki zake unamtimizia kama mtoto, mimi ningekuona kweli baba bora.
Sasa nisikilize. Nashukuru sana kwa matusi yako. Iwe mwanangu asiwe mwanangu, kama mimi unaona namchukia mwanao, basi sawa.
Najua umenielewa. Tena umenielewa tu. Hivi hawa wanaume wana nini? Hivi ni mababa wote au ni wa kwangu mimi tu? Ni mababa wote ambao wanalea watoto wa kufikia ndio wanaofanya hivi? Au ni wa kwangu mimi tu? Kwa nini ananifanyia hivi? Jamani. Mbona nimeakanyaga? Tena nimeakanyaga kweli kweli.
Wewe vipi wewe? Mbona muda wote unatufuatilia fuatilia? Una shida gani na sisi? Eh?
Dada, ungemwacha kwanza umsikilize. Unajua mtoto kaza kutufuatilia mbali. Yaani toka tupo kule barabarani sokoni, anatufuata tu mpaka hapa. Unajua ana shida gani? Ungemwacha kwanza umsikilize shida yake nini? Labda ana sababu mpaka ametufuata mpaka hapa nyumbani. Sio hivyo unapomkaripia.
Sababu? Sababu ipi atufanya tufuatilie muda wote?
Ndio ungemsikiliza, lakini sio unavyombwatiza hivyo. Uone mpaka kanyongea.
Hivi ndio vijizi vyenyewe wewe, usijifanye unajua kila kitu.
Mdogo wangu, kwani shida nini mpaka unakimbizana na babako kiasi kile?
Mimi nilirudi shule njaa ikawa inaniuma. Nikamwambia baba mimi njaa inaniuma. Baba ndo akachomoa bakula yake ndo akawa anaanza kunikimbiza.
Hivi kweli yule babako kweli mpaka anafanya hivyo?
Mimi ninavyojua yule ndo baba yangu na yule ndo mama yangu. Mimi ninavyoomba kama kuna chakula unipe.
Kwa hiyo nikikupa chakula turudi nyumbani.
Sawa. Da.
Unajua?
Safi.
Ah, maana nimekaa sana maskani mwanangu pale tangu asubuhi. Sielewi wala nini. Kila anayekuja pale mchizi ukimwambia nigee chuma ni force anaona ile kama ile. Sema ngoja niende kwa mwanangu sababu nina kichwa changu.
Yeah.
Hatuwezi kupingana. Na mchumba langa mteke mara moja ili kufanya mazingira fulani.
Sawa. Ah, umpeleka maeneo sio?
Yeah.
Basi baridi mwanangu, sema usiweke.
Ah, mbona yenyewe chapu tu kaka, nisichelewe.
Haina noma.
Unajua baridi kaka.
Poa, ila ukija ukinikuta ile nimefunga geti ujue basi nimeenda mwenyewe nimemfuata mama mtu mwenyewe kwa mguu.
Chapu tu mimi nageuka.
Baridi mwanangu.
Oya wewe usinivuruge unajua. Yaani usinichanganye kabisa, yaani usivuruge akili yangu. Nataka uniambie, tokea lini wewe ukamwona Rucho alafu ukamkimbia? Yaani tokea lini ukamwona Rucho ukajificha? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Rucho?
Asa hayo mambo ya kumkimbia huyo Rucho na sijui kujificha. Nimkimbie kwa sababu gani? Na kati kila siku mepa nikija hapa kwako namkuta na najua yule shemeji yangu. Nimkimbie kwa sababu gani huyo Rucho?
Oya wewe usinichanganye. Yaani wewe umejificha kwa sababu ya Rucho afu unaniambia mambo madogo. Yaani hapo ndo mimi najiuliza kwamba kila siku mnakutana na kuja hapa inakuwaje? Yani leo ndo hiyo mara ya kwanza wewe umkimbie Rucho? Yaani kuna kitu gani? Au kakutaka Rucho? Niambie ukweli.
Nisikize. Umeona huyo Rucho rafiki yako dada alombeba pale nyuma ni dada yangu Semeni, na ndio maana mimi nikakimbia kujificha. Na ndio ambaye kila siku nakwambia sitaki uende kwetu, dada yangu hataki mimi niwe kwenye mahusiano. Nakupa sababu kadha wa kadha. Na ndio yule ndo dada yangu anaitwa Semeni. Ndio maana mimi nikakimbia. Sasa naona mambo sijui Rucho Rucho, mimi sikuelewi yani.
We. Yaani abiria aliyebebwa na Rucho wewe ni dadako?
Ningekupanga. Hatujawahi kugusia hiyo mada. Haujawahi kuniambia dada yako anaitwa nani. Wewe unaniambia tu nataka nije kwenu nifike nipajue basi. Hivyo yani.
Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani ujue mimi Semeni ni shemeji yangu. Umeelewa? Yule Rucho Semeni ni mzigo wake na mara kibao waga anakuja naye hapa geto, afu baridi barafu tunapishana ile fresh yani. Sasa kwa staili kama hiyo ina maana wewe umeshindwa kunipanga mimi kitambo. Siku moja angekuja afu angekukuta ingekuwaje? Si balaa hilo rafiki yangu.
Sasa bila kunilaumu mimi nikwambie wewe. Wewe ungeniuliza kama dada yako anaitwa nisingekwambia. Mimi silaumu kwa mambo madogo kama haya. Wewe kama ishatokea ishatokea. Ni hivyo tu.
Hodi hodi. Hodi.
Karibu.
Udugu.
Ah, dada.
Eh? Ndugu yangu njoo. Yaani sitaki hata kuingia ndani, njoo na jambo.
Mbona uko moto ndugu yangu?
Sio moto. Yaani ni hatari.
Nini shida? Karibu pita ndani.
Nimeshindwa kuvumilia.
Pita ndani.
Ni hapa hapa panatosha ndugu yangu. Kuna mtoto mmoja hivi anatuchezea akili yetu.
Nani?
Yule binti fulani yule anayekaa kule bondeni kule. Kuna kitoto fulani hichi kinaitwa Zena.
Ehe.
Oho, yani nimekutana, nimemkuta na mumeo, nikasema hata sio kweli.
Semaje?
Na mumeo dokta hivi hivi ninavyokuambia nimemkuta yule mtoto.
Mume wangu mimi?
Wanaelekea gesti. Wanaingia gesti nakwambia.
Hebu
Naenda nakwambia
nipe.
Usiende.
Kwa nini sasa sio hapa na wewe?
Ndio hapa, lakini tukiingia humu ndani hakuna mhudumu anakubali kuharibu kibarua chake.
Tunampa hela. Atakataa hela?
Wanakataa.
Wanakataa vipi? Kuna mtu gani anakataa hela sasa hivi na wewe?
Wana kamera humu ndani.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe cha msingi hapa tukae hapa, tukae hapa. Hata masaa 5 6. Mlango ndio huu.
Na kama umetoka sasa tutajuaje? Ndio maana nimesema twende.
Na mimi nilivyotoka hapa ndo yaani baada ya kuona hapa tu ndo nimekufuata wewe. Wewe nielewe mimi bwana. Hapa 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 tunawasubiri.
Kama nilivyokuambia babangu, kama nilivyokuambia wewe achana nao. Achana naye. Wewe relax, tuliza akili yako, rudi zako ghetto nini, katulize akili, relax, tulia, kula bangi zako, kula sigara zako nini fresh ni baridi barafu. Achana nayo mzee mwenzangu. Achana nao.
Unajua kuna kitu unaweza ukawa haukijui, lakini mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja tu. Waswahili huwa wanasema kwamba mzalau mwiba mguu utatende. Ili swala kama nitalilegezea au kama nitakuwa mimi nimekaa kimya, ili swala litakuwa kubwa na litaendelea kuwepo milele daima. Si unanielewa vizuri mzee? Aba na aba hujaza kibaba mzee. Usije ukadharau kitu chochote kidogo, kwa maana ukikidharau leo, kesho kitakuja kuwa kikubwa ujue.
Boy. Oa mwanangu, naangamiza maisha yako. Mimi nakwambia ukweli. Afu nikupange yani. Mimi ninachokijua mimi kwamba muuni huwa agombanii mapenzi. Sawa? Yaani muuni ukitaka kujua sura yake mbovu yani uwe muingilie tu kwenye swala la pesa. Baba, achana na mapenzi, hao wanawake wapo tu kakaangu. Miaka 50 ya mtoto wa kiume anaweza akazaliwa mwanamke ukapita naye, akazaliwa ukapita naye na akazaliwa na ukapita naye. Wapo tu hao watoto wa kike wapo tu. Achana nao, tafuta hela kakaangu, tafuta hela. Yaani mwanamke lazima atakusumbua sana, lazima utapata sana maumivu ya mapenzi kwa sababu ya nini? Kama pesa utakuwa una. Lakini ukikamata pesa babangu, kila mwanamke anaweza akawa kwako. Achana nao, tafuta hela.
Kesi za muuni huwa zinaishi kiuni. Yaani zinaishia kama zilivyoanza kuwa za kiuni, basi zinaisha kiuniuni. Oa mzee, haina haja kwenda kushtaki kwa mzazi, kwa mjomba, shangazi, sijui kituo cha polisi, hamna. Yaani mimi kesi yangu naimaliza mwenyewe kimya kimya. Namtafuta mbaya wangu namsomea kesi. Yaani nataka mjue kuamini mtu aina gani. Yale mabaya nilikuwa nimeweka nyuma, nikasema sasa nimekuwa niachane na kila kitu nifanye maisha mengine, ndipo napoenda kurudi. Unajua huwezi kuamini mwanangu. Mimi yule mchumba namzingatia sana. Namstendia kila kitu. Kila kitu anachohitaji yule mchumba mimi nampa. Kasoro roho yangu tuna kwa maana siwezi. Ila ningekuwa naweza pengine ningemwacha kae nayo. Ila kwa hili tukio alilonifanyia, kama nakutana naye macho kwa macho yule mshikaji, tampiga visu vingi sana vya kifua, tampiga visu vingi sana vya moyo. Oya, nitamchinja bila kusema Allahu akbar mwanangu. Nimedata.
Hivyo naweza nikakuuliza kitu. Juzi kati hapo uliniambia kwamba mtoto wa kike alikuwa anataka 200,000 na wewe ukamwambia huna kulingana na mazingira yako. Eh? Haya. Hivi huwa unamzingatia shilingi ngapi ngapi yule? Yani kila mara kwa mara ni shilingi ngapi huwa unampa, labda 20,000 au 30,000? Yaani shilingi ngapi ngapi ambazo huwa unampa yule ambao mpaka sasa hivi zinakuchanganya wewe, zinakuvuruga kichwa kwamba unamhudumia sana yule. Shilingi ngapi huwa unampa?
Unajua kuna kitu hujakielewa bado. Alafu aone tunasema shemeji yenu msimuite chura. Kwa sababu mchizi nishabelieve. Oh, mimi mchumba nimemwekea malengo. Mchumba nimetaka kabisa kwamba najua ipo siku nitafight, nitapata pesa, nitamweka ndani awe mke wangu. Oa, mimi nahudumia afu mshamba anakuja nakula kiboya. Ninachotoa mimi mfukoni kinaenda kwake. Oa, domo mole auti mwanangu. Mchizi hajawahi kuwa kabwela. Sema nini? Kesi ya kiuni itaisha kiuni tu mwanangu.
Jamani, mpaka kwenye mijumba. Yaani gesti zote hizo hujaziona mpaka mijumba mibovu kweli jamani.
Tena nisikilize, eh? Kitu kenyewe ni mara moja tu, eh? Mpaka ujeze watu mpenzi wangu. Nisikize mimi na hamna wewe bwana. Hem, tufanye haraka. Eh? Tufanye haraka bwana, watu watakuja kutuona hapa afu itakuwa jau.
Lakini iwe ni mwanzo na mwisho. Mimi sitaki mambo ya kwenye mijumba mibovu. Kama unataka siku nyingine ni gesti. Yaani hii ni ya mwisho, mimi sitaki.
Sawa, nimekuelewa. Sawa, twende.
Wewe vipi mwanangu? Sana.
Ile ile vipi?
Fresh mwanangu, sikiza mwanangu. Oya mwanangu. Mimi sielewi babangu, yani sielewi hapa, nishachanganyikiwa, nishavurugika kabisa mwanangu, yani akili yangu haiko duniani kabisa mzee wangu.
Hebu acha basi kwanza kuleta mapepe mwanangu. Mbona mapepe kibao mchizi sikuelewi. Lesi kibao umezingua nini au kuna wazee wameingia maskani?
Bora hata angekuwa wazee babangu. Oya. Mimi nimeua kakangu.
Hebu acha basi kunirusha mwanangu. Yaani kuna watu wanaweza kusema ameua mimi nikaelewa, sio wewe mwanangu. Unaweza kumuua nani babu?
Baba, mimi sikutanii. Tazama sura yangu inazungumza. Mimi nimeua. Sawa. Yaani nilivyokubwaga tu wewe pale katika pita pita zangu namuona Zena mwanangu yuko na mshamba tu mmoja afu anaingia naye katika jumba bovu. Hivi Zena ndugu yangu kweli wa kuinamishwa katika jumba bovu kakangu, Zena wa kuinamishwa katika jumba bovu? Mimi nikaona sio kweli, nikafuatilia mchoro. Papo kufuatilia mpaka ndani kakamata kitofa, mimi nikamtwisha mtu kitofa. Nimecheki kabisa, nimepima pumzi, ni mtu kakata moto kakangu, ninavyokuambia nimeua.
Sikia mwanangu. Hem kwanza shusha pressure yako au sio bwana? Afu tulia. Mchizi abwatuki mwanangu, unavyokuwa unabwata kama hivi unaweza ukagutwa watu afu hapa ikawazeshe ni muda mfupi. Unajua zile. Wewe sikia mwanangu, sawa? Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tunafanyaje ili jambo limadi likae hata sawa? Na wewe unaelekea wapi sasa? Maana unaniambia unasepa tu sikuelewi.
Oa, sikiliza. Mimi nasebenza afu sielewi naenda wapi. Msingi ni kwamba alo zitafanyaje? Zitaita. Ila yeyote atakayekuuliza kuhusu mimi, wewe ambie sijui chochote. Oya babangu, maisha yanabadilika. Kitu ambacho nataka nikuachie, achana na masuala ya wanawake. Achana na masuala ya mademu, angalia hela. Mwanamke anaweza akakuponza, afu ukapotea akabaki kuendelea kudunda katika hii dunia. Hivyo yani, nakuachia hayo hapo kaka.